Mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Yes, mambo vipi? Natumai kwamba uko bomba kabisa. Sasa leo bwana, nina kifurushi cha moto ambacho nimekuandalia na nadhani kwamba nilikuwa nimekaa kimya sana, lakini sasa niko on air kupitia Moz Public TV na niko na mwanadada ambaye yeye atakwenda kujitambulisha majina yake, anaitwa nani, anafanya nini, lakini mimi sijawahi kukuletea mtu ambaye ni mbovu ambaye ataniaibisha, lakini pia na wewe pia atakupotezea muda wako. No, huyu ni mtu ambaye pia atakufanya au ataifanya siku yako ikae fresh. Mimi naitwa Mtu na Nusu, niko na director Boaz kwenye kamera ambaye ametisha ile kinoma noma. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh eh?
Yeah.
Mishes nasemaje?
Safi tu.
Mbona kinyonge kinyonge nyumbani vipi?
Hawajambo.
Hawajambo eh?
Mm.
Sawa, tujue jina lako. Majina yako yale ambayo ulipewa na baba na mama.
Aline.
Aline.
Yeah.
Jina zuri. Jina la kisanii?
Happy First.
Happy First.
Yeah.
Kwa nini ulitaka kujiita Happy First? Kutumia Happy First na sio Aline?
Leo tu ni jina nzuri. Linanifaa mimi kwenye kazi. Yeah.
Na muziki ulianza lini?
Na miaka miwili hivi.
Miaka miwili. Yaani kama 2023. Nini ambacho kilikuvutia kwenye game? Ukasema kwamba naweza nikaanza kuimba. Nini ambacho kilikufanya au nani alikuvutia kwenye hizi kazi za muziki?
Nandy.
Nandy.
Yeah.
Kwa nini wewe unaimba muondoko gani wa nyimbo? Yaani style gani unaimba wewe? Unaimba style zote Bongo Flava, Singeli au unaimba tu hizi Singeli?
Zote.
Zote unapiga?
Yeah.
Sawa, una nyimbo ngapi ambazo ushaachia mpaka sasa hivi yani?
Ni nyingi tu.
Nyingi sana. Na tunaweza tukapata kionjo kidogo cha moja kati ya nyimbo zako ambazo umefanya?
Haina shida.
Tukusikie basi kidogo, tusikie nyimbo yako moja yoyote tu ile. Karibu.
Unataka nyimbo gani?
Imba nyimbo yoyote tu.
Haya, twende. Sitaki shobo, sitaki umbea, na sina cha kuongea. Ndo nimesha hapo bro.
Da, hatari sana. Yaani sitaki shobo, sitaki umbea. Hii ndio kazi ambayo tuna rekodi leo ama vipi?
Yeah.
Sawa. Hii ulitengeneza kwa maana gani? Kwamba kuna mtu ulikuwa unamlenga ukiandika hii imfikie moja kwa moja ama vipi?
Hapana, ni idea tu.
Hii ni idea tu.
Yeah.
Sawa. Nyarugusu tuna wasanii wengi wa kike. Nani ambaye unaona kabisa unamkubali sana sana na yupi ambaye unaona kabisa huwa anazingua umpendi?
Kwanza najikubali mimi.
Well.
Na pia nakubali wanawake wote.
Okay.
Yeah.
Wasanii wa kike Huba na Dogo Zuu utaenda na nani?
Wote.
Unaenda na wote.
Yeah.
Tunataka mmoja sasa. Mmoja.
Umbea huo.
Lazima umchague mmoja wa kuondoka naye. Kwenye gari yako kuna siti moja tu ambayo unatakiwa umpeleke, kama sio Huba awe Dogo Zuu.
Mimi nampeleka Huba.
Kwamba Dogo Zuu vipi huwezi kumpeleka kwa nini?
Anajikuta sana.
Bwana Dogo Zuu ni mpole tu, anajikuta vipi tena?
Anaweka brandi kwenye hakuna brandi.
Ushe kutamani kufanya naye kazi ya Karinga ama vipi?
Eh.
Na ilikuwaje? Tuelezee situation ilikuwa vipi?
Bro, acha umbea.
Sasa si lazima tujue lakini.
Haya wahusu.
Tolo na Mr. Spy nani unamkubali?
Tolo.
Kwa nini Tolo?
Anaweza.
Kwa kazi zako zote unafanya na Tolo peke yake?
Eh.
Sawa, umesema kwamba Nandy ndio mtu ambaye alikuvutia kwenye suala la kuimba. Unataka kumaanisha kwamba unakuwa na copy na kila kitu ambacho yeye anakifanya ama ni alikuvutia kwenye kuingia kwenye nyimbo na mambo mengine unafanya mwenyewe?
Eh.
Okay. Sawa. Tabia gani za Nyarugusu ambazo huzipendi? Yaani zinakuuzi, yani unatamani ungekuwa na wazifa, ungefanya chochote hasa kwa mabinti kama nyinyi?
Kwanza nitaongelea kuhusu sisi wanawake. Hatujiheshimu.
Okay.
Yeah. Tunaharibu mila na desturi. Ndio hivyo.
Sawa, ungekuwa ni wewe ungefanyeje? Ungewafanya nini hao mabinti wenzako?
Ningewapa adhabu kubwa sana.
Hasa mabinti, ni rika gani la mabinti ambao wanakusumbua sana? Watoto 2000 au wakubwa wakubwa? Wako miongoni mwa watoto 2000 pia?
Hapana, yani kuanza tu 2000 na wakubwa pia. Yeah, wote wajiheshimu.
Kwa mfano mtu akifanya kitu gani kwako anakuudhi sana?
Kujiposti uchi. Kuongea maneno kunya kwa watoto. Yeah.
Tuseme kwamba mtu anapojiposti akiwa ni mtupu kwako inakuwa ni kero sana.
Sana. Yaani natamani yani sijui yani nimpige au niue tu.
Kwani kwako wewe haijawahi kutokea kwamba mtu ukawa na mpenzi wa Marekani na akakwambia ujaribu kufanya kitu kama hicho?
Na haiwezekani.
Haiwezekani?
Yeah.
Kwa hiyo unajua kuna vitu ambavyo mtu lazima ujionyeshe ule msimamo wako. Sawa, kuna mwingine anasema kwamba mimi siwezi kufanya kitu kama hicho, lakini baadaye mkienda in deep unafanyeje, anakuja kufanya. Wewe kwako itakapotokea yani nafasi kama hiyo kwamba sasa bwana kuna milioni 10 hapa na unatakiwa ufanye kitu kama hicho, itatokea ama ndo hivyo tena haiwezekani?
Haiwezekani, labda nife.
Kwa ni bora ufe kuliko kupata milioni 10. Familia ife maskini.
Kabisa, haiwezekani. Kama ananitaka atakuja huku na ataniona tu. Sio mimi nimtumie video hapana au picha, haiwezekani.
Na hizo moment zilishia kutokea?
Bado, bado.
Hizo moment hazijawahi kutokea bado. Ina maana hujawahi kudate na mtu wa Marekani?
Wapo.
Wapo. Hawajawahi kukuambia hivyo?
Wananipenda, wananithamini pia, na ndio maana wanaweza kuniambia hivyo. Kwa sababu wana plani na mimi. Yeah.
Sasa muziki unafanya vipi wewe? Ni kwamba uko wewe kama wewe ama kuna watu ambao wamekusimamia wako nyuma yako?
Sasa hivi najiendesha mimi kama mimi. Yeah, na bosi Marekani Edmond. Ndio hivyo, ndio anani support. Ila kwa hapa campus sina kiongozi yoyote yule.
Ulipoamua kuingia kwenye muziki, familia waliamua vipi? Walikukubalia tu direct ama uliingia kibabe?
Mwanzoni walizingua sana, ila nashukuru Mungu sasa hivi wameshakuwa poa. Yeah. Nipo wazi na mambo yangu, yani nipo huru. Yeah.
Watu watasema kwamba Happy First ni kwamba hatumsikii msikii sana. Sawa, ni kwamba hawakusikii. Lakini wewe kuna kazi ambayo ulifanya ukaona kabisa hii watu wanakusumbua sana mtaani, wanakuita Happy Happy sijui nini. Ishe kutokea umefanya kazi kama hiyo na watu wakakusumbua sana mtaani, ilikuwa ni nyimbo gani?
Bikwe Bikwe.
Ndio ulifanya hiyo kazi?
Yeah, nilipiga ni Moda.
Ah, ulifanya na Emoda. Okay. Kipindi kile Emoda bado yupo mtaani?
Eh.
Au alikuwa tayari yupo Marekani?
Hapana.
Alikuwepo huku nyumbani.
Eh.
Okay, sawa. Kumalizia malizia, naomba tuwaambie watu neno la mwisho kuhusiana na kazi yako ambayo utakwenda kuachia hivi karibuni ambayo inasimamiwa na Director Tolo Pro.
Kwa cha kwanza nitaambia mashabiki zangu, tayari nimeshakuwa na channel yangu. Ukifika tu mtandaoni andika Happy First, utaona kazi yangu nyingi tu. Yeah.
Okay, bwana mtazamaji wa Moz Public TV, sisi kazi yetu ni kuwakilisha kile kitu ambacho msanii amekiongea na nikuhakikishie tu kwamba ujumbe bila shaka utakuwa umekufikia barabara kabisa, lakini pia Happy First mtafute kwenye mitandao yake ya kijamii kama Facebook, Twitter, Instagram, kote unampata. Lakini pia sisi kama Moz Public TV tunapatikana Instagram kama Moz_public_TV. Mimi naitwa official_mtu na nusu kupitia Instagram, lakini pia niko na Director Boazi na yeye pia anapatikana kwenye mitandao kama hivyo, Director Boazi Facebook, lakini pia mitandao yake ya kijamii pia unampata kwa jina hilo. Unakuwa umeitisha ile kinoma noma. Bye bye.
Mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.